Kuna baadhi ya video nimeona ya kuhusu jinsi ya kuweza kutoa mimba kwa kutumia dawa inayoitwa Flagyl. Kwa wale ambao hawajui, the scientific name ya hii dawa inaitwa metronidazole na kazi yake maalum huwa ni antibiotic, inatibu bacterial infections. Kitu kimoja ambacho wafaa utambue ni kuwa metronidazole haiwezi kusababisha mimba ikatoka. Kuna very many research ambazo zimefanywa ambazo zimebainisha kuwa uwezekano wa kuwa metronidazole ama Flagyl inaweza kusababisha mimba ikatoka ni uwezekano mdogo sana, less than 1%. Kwa hivyo chances za kuwa utameza hii dawa alafu ikusababishie mimba itoke, hakuna kitu kama kile. Kwa hivyo ikiwa uko na ujauzito na unafikiria kuutoa, usijaribu kuenda kutafuta hizi metronidazole ama Flagyl kisha ukameza ukidhania kuwa mimba itatoka. On the contrary, hizi metronidazole ama Flagyl huwa ziko na side effects ambazo ni hatari sana katika afya ya binadamu. Baadhi ya side effects, ikiwa umetumia hizi dawa na hujui, labda umemeza tembe tatu nne ya hizi dawa, utaanza kusikia kichwa kinakuuma, utasikia taste ya mdomo kama chuma, utasikia vidole kama unachoma kwenye vidole na kadhalika, na hata unaweza poteza fahamu na hata unaweza poteza maisha. Kwa hivyo I'd advise kama unataka kutoa ujauzito, yeah, unataka kutoa ujauzito, umepata mimba na unataka kutoa ujauzito, kuna video ambayo nilitoa juzi pale ya misoprostol, nitawekea link pale juu na kwenye description na pia kwenye comment ya kwanza ya video hii. Kuna video ya misoprostol ambayo niliweza kuizungumzia, itizame, na kama utapata hizo dawa fuata utaratibu ambao uko pale na utaweza kusaidika. I think ni vizuri pia muweze kufahamu kuwa majority ya videos ambazo watu wengi huweza kutoa, watu wengi hutoa videos ili wapate views. Yeah. So mara nyingine mtu anaweza tengeza kitu ambacho anajua hakifanyi na anajua kinaweza kusababisha madhara makubwa sana na akakiweka pale, na wewe tuseme uko na mimba na uko desperate na unataka kuitoa mbio mbio, ukakimbilia ukameza dawa na mwisho wa siku ukapata madhara na mimba isitoke. Yeah. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha comment kwenye comment section na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.